Yes, karibu tusikie jina lake.
You're welcome. Let's hear the name of the child.
Ngoni.
God with us, Emmanuel Happy.
God with us, Emmanuel.
Naitwa Evidence Joeli. Makazi nitukeleo.
Karibu Happy.
You're welcome, Happy.
Ase.
Tumefurahi kukuona.
We are happy to see you.
Ase.
Oh, wow. Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Yes, Happy.
Happy?
Kwa nini uko hapo?
Why are you here?
Niko hapa na kwenye nyumba ya Mungu na suti Mungu.
Unamtukuza Mungu.
She's here to glorify
Ndiyo.
Kwa nini unamtukuza Mungu Happy?
God in the house of God. Why are you glorifying God, Happy?
Mungu amenitendea mambo.
Amekufanyia mambo makubwa.
Ndiyo.
God has done great things for her.
Kama nini? Tusikie kama nini? Mungu amekutendea mambo makubwa kama nini?
Great things like what?
Mungu amenipa mtoto wa kiume.
Mungu amempa mtoto Happy. Makofi kwa Mungu aliye hai.
God has given Happy a child. Clap hands for the living God.
Wow. Uliwahi kufikiria au kudhania kwamba leo hii Happy angekuwa na mtoto?
Have you ever thought that today Happy would have a child?
Uliwahi dhania?
Have you ever thought of that?
Amewezaje kumzaa huyu mtoto?
How is she able to give birth to this child?
Na udhaifu wa mwili alionao amewezaje kusukuma mtoto akatoka?
With the weakness she has in her body, how can she push a child to come out?
Sema huyu ni Mungu tu.
Say, this is God.
Tena Mungu wa PJ.
And as the God of PJ.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Yes, Grace karibu, Grace Robert.
You're welcome, Grace Robert.
Karibu, elezea kusanyiko nini yes kimetokea, kikaendelea, kikafanyika mpaka leo unamtukuza Mungu wa PJ One Touch pamoja na Happy huku ukiwa umembeba mtoto wa Happy. Karibu Grace Robert.
You're welcome to tell the gathering what has happened until today, glorifying the God of PJ.
Emmanuel Kanisa.
God with us, Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Ndugu zangu, haikuwa rahisi.
My brethren, it was not easy.
Ni Mungu tu, Mungu wa Prophet Joseph pamoja na maaposto, prophetess, pastor Happy kuwa leo hivi alivyo mpaka kuwa na mtoto.
It's only God that Happy is the way it is today to have a baby.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu, nikaa nimeenda kumtembelea makazi kwake baada ya kuambiwa kwamba yuko vizuri.
It was on Monday. I went to visit her at her home and I saw she was well.
Nilipofika makazi kwake nikakuta kweli anaumwa, lakini hana uchungu.
When I got to her place, I found her sick but with no pain.
Mwili wote anaumwa mpaka analia.
Her body was in pain, she was crying.
Nikampigia Prophetess Naomi kwa sababu yeye ndo alikuwa toka mwanzo nilikuwa namshirikisha kuhusu Happy.
I called Prophetess Naomi because she was involved from the initial stage.
Nilipompigia akaa ananipa maelekezo namna ya nimwekee wapi mkono, maana alikuwa anaumwa mbavu, kiuno, kila mahali.
When I called, I was given instruction what to do to her.
Kwa kila sehemu ambayo alikuwa ananiambia mwekee mkono mahali fulani, yeye anatamka nguvu ya Mungu, Happy akaa anakaa sawa. Akapona kabisa, maana alikuwa hawezi hata kukaa hivyo. Alikuwa na maumivu makali sana. Mida ya saa 1 mimi nikaa naelekea makazi. Saa 2 najiandaa nile, napigiwa simu. Happy anasema chupa imepasuka. Kumbuka nimeenda kuanzia saa 11, alikuwa hana dalili yoyote ya uchungu kabisa. Kwa baada ya prophetess kutamka nguvu ya Mungu, saa 2 akaanza chupa ikawa imepasuka. Nikafika makazi kwake tukamchukua kwa sababu aliandikiwa aende akajifungulie Mnazi Mmoja. Kwa nikamwambia pia prophetess kitu ambacho kilitushangaza sana sana. Prophetess alisema, Grace, hapa nilipo nampigia Mungu wa Prophet Joseph magoti. Yaani hakuwa na dalili yoyote kwamba yuko tayari kwa ile siku kuchukua mtoto. Tukafika Mnazi Mmoja hospitali mida ya saa 4 usiku. Walivyompokea wakaniambia wao hawawezi. Saa 4 wakaniambia hawawezi, huyu kwa jinsi alivyo, miguu ilivyokaa, wakasema inawezekana mpaka kwenye nyonga ndani kuko hivi ambako mnaona kwa nje. Kwa hiyo hawawezi wao mpaka Muhimbili. Na Muhimbili pia wakapiga simu wakasema tuna mtu ambaye ni mlemavu. Kwa kama hapa Mnazi Mmoja hatuwezi hata kwa operation, wanaogopa. Kwanza walikuwa wanaogopa, niwe tu mkweli, walikuwa wanaogopa, kila mtu anaogopa kumhudumia Happy. Tukachukuliwa na ambulance mpaka Muhimbili. Tumefika Muhimbili saa 6 kasorobo. Nakumbuka saa 6, saa 5 dakika 48 nikamtumia message Prophetess Naomi. Nikamwambia Happy ameletwa Muhimbili, Mnazi Mmoja hawawezi, anatakiwa afanyiwe operation.
Akaniambia Mungu ni mwaminifu, yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumeungana watumishi wa Mungu wote tunaomba kwa ajili ya Happy. Akapandishwa leba Muhimbili. Mimi nakuja kuitwa saa 6 kamili kwa sababu mwili wangu ulikuwa uko vizuri sana, nataka kama nijipumzishe. Niliyetoka naye Mnazi Mmoja, yule nesi akawa ananitafuta, dada nakutafuta, nimezunguka sikuoni, kwa nikaa nimemuona saa 6 kamili hapo. Akaniambia ndugu yako amejifungua. Kwa hiyo nilimtukuza Mungu sana, nakumbuka nilipiga kelele sana. Kwa sababu kama dakika 48, ina maana alivyofika tu yeye akapokea mtoto. Na nikapandishwa reba, nikakuta wakunga karibia 7-10. Wao walikuwa wameshapewa taarifa kutoka Mnazi Mmoja kwamba kuna mtu anakuja yuko hivi na hivi anatakiwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo nilivyofika akaniambia ndugu yako yule pale, mtoto yule pale. Na wao walikuwa wanashangaa sana. Hawajawahi kuona kitu kama hicho kabisa.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Baada ya hapo wakaniambia kwamba mtoto ametoka na kama kilo 3.5 na yeah.
Madaktari, yes. Mtoto kilo 3.5.
A child with 3 grams and a half, 3 kilograms and a half.
Ametoka tokaje kwa Happy kama ambavyo unamuona?
How did that child of 3.5 kg come out of Happy?
Alafu kilichonishangaza zaidi, hajachanika, hajaongezwa njia.
The amazing thing.
Mungu ametushangaza sana sana.
Yes, Grace.
Kaketi, ndiyo Grace.
Kwa hiyo wakaturuhusu saa hiyo hiyo twende odini, kitu ambacho sidhani sio kawaida mtu atolewe hospitali nyingine apelekwe Muhimbili, sio kawaida, kwa sababu tulivyofika ile odi kulikuwa na wagonjwa karibia 30. Wote watoto wao wamekuja kwa operation wote. Na odi nzima kulikuwa hakuna mama yoyote ambaye ana mtoto. Alikuwa Happy peke yake, amezaa kwa njia ya kawaida.
Madaktari wanasemaje? Madaktari, manesi wanasemaje?
What are the doctors and the nurses saying?
Kwa sababu nilimfuata mmoja nikamuuliza, nikamwambia nini kimetokea, yani imekuwaje amefika sasa hivi na amepata mtoto? Akasema sisi wenyewe imetushangaza. Kwanza akawa ananiuliza ni nani yenu, ni nani yako? Nikamwambia mimi ni ndugu yangu lakini nasali naye. Mnasali wapi? Wapi huko ambako kuna upendo wa kiasi hicho? Yaani walikuwa wanashangaa sana.
Yes, Grace.
Samahani, naomba nimalizie. Kwa hiyo hata tulivyofika odini hadi wale wagonjwa walikuwa wanamshangaa Happy. Watoto wao wote wako kule juu ambako wamewekwa kwenye incubator nadhani hivyo.
Even
Wodi nzima ambayo tulikuwepo sisi. Wanashangaa wao wana viungo vyote ni wazima, lakini wakawa wanamtukuza Mungu sana kwamba huyu yuko hivi amejifungua kwa njia ya kawaida na mtoto wake anaye. Kilichotushangaza zaidi, siku ile ile mtoto ametoka maziwa yakaa yanatoka. Saa hiyo hiyo mtoto akaanza kunyonya.
This is Jehovah. Siku ile ile maziwa kaya yanatoka.
the same day milk was coming from the mom's breast.
Ndio, siku hiyo hiyo. Yaani hadi manesi wa sehemu hilo walikuwa wanashangaa, akasema watu wanakaa hapa mpaka watoto wanaonyesha glucose. Wengine wanaenda kunyonyesha huko juu, wanakamua maziwa hayatoki. Siku hiyo hiyo mtoto maziwa yalianza kutoka, akaanza kunyonya siku hiyo hiyo ya kwanza.
Kwa Happy akaanza kunyonyesha.
Ndiyo prophet.
Na anamnyonyesha mtoto wake vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Mpe Happy tumsikie. Happy, unajisikiaje kuwa na mtoto?
Nasikia.
Unasikia raha? Woo! Wangapi wanasikia raha kama Happy? My sister Prophetess Naomi na unasikia raha sana. Give mic to my sister Prophetess Naomi.
Amejibu haja ya moyo.
Emmanuel, wana wa Mungu.
God is Emmanuel prophetess.
Mimi namtukuza Mungu sana wa PJ One Touch.
I glorify the God of PJ One Touch.
Nampigia magoti kwa heshima kubwa sana. Huyu Mungu ameshangaza.
This God is an amazing God.
Nakumbuka wakati tunawasiliana na Grace, kwanza Mungu ambariki sana huyu dada.
God should bless this sister Grace a lot.
Yes, yes.
Ana familia yake, lakini alikuwa anaacha familia yake usiku kucha.
She has her own family. The whole night.
2 times, ile mara ya kwanza alienda akarejea mara ya pili, na mara nyingi anaenda akipigiwa tu, Happy akimpigia tu simu kidogo anakimbia popote alipo anafika kwake.
When Happy calls her, she immediately runs to her.
Ndio atawasiliana na wamama wengine na wadada wengine.
She communicates with other women and other ladies.
Mungu akubariki sana Grace kwa upendo ulioufanya.
God bless you, Grace, for the love that you have shown.
Na huyu Mungu wa Prophet Joseph hawezi kukuacha.
This God of Prophet Joseph will never leave you.
Amen.
Kwa upendo huu lazima akushangaze.
With this love, God will amaze you, surprise you.
Amen.
Akushangaze sana tena sana.
God will surprise you a lot.
Amen.
Asante Mungu kwa kumbariki Grace na wadada na wamama wote.
Thank you. God bless you, Grace, and the ladies and all the women.
Huu ndio upendo unaotakiwa.
This is the love that is required.
Unapomuona Happy, nilikuwa naongea pia na Mama Daudi pale Shemaseliza, naye alikuwepo asubuhi.
As you see Happy, I was talking to Deacon Elizabeth in the morning.
Anasema wani manesi wenyewe walimsindikiza.
Even the nurses escorted her.
Walishangaa upendo ambao waliwaonyesha katika ile odi.
They were surprised with the love that was shown.
Hapo wamekuja kumtolea tu wamama wachache.
Those who came to give are the women.
Ushuhuda mpaka na wababa wanatakiwa wamtolee Mungu.
This testimony, even the fathers must give to God.
Tena mtolee Mungu, ukimaliza njoo umpe zawadi Happy.
You give to God after you're done, give a gift to
Oh yes.
Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kama unaona ni kitu cha mzaa, sijui kwa nini, lakini sio kitu cha kawaida.
It is not an ordinary thing.
Tena haja struggle uchungu wake. Nilimuuliza Happy siku nilivyoenda kumtembelea makazi kwake, ulisikiaje uchungu wa namna gani?
I asked Happy.
Anasema yani wala ni kidogo tu, akaenda push ya kwanza, push ya pili, mtoto akatoka, si ndio? Haya ni maajabu. Watu wanahangaika sana.
This is a miracle. And people are struggling.
Wakikueleza mje tu, hebu naomba unielezee Grace, atakuelezea in details. Ama Mama Daudi pale Shemasi atakuelezea in details jinsi ambavyo muujiza huu ulivyotokea. Mimi nilimshangaa Mungu sana siku nzima.
I was amazed at God the whole day.
Yaani nilikuwa so excited kupitiliza
Nilifurahi sana
sana.
in an exceeding way.
Na kwa muujiza huu nampa na mimi Mungu shukurani. Nampa na mimi Mungu shukurani. Wote napaswa wote tumtolee Mungu shukurani kwa chochote ulicho. Kama utakuja leo mpe mkono, wiki ijayo njoo mtolee Mungu shukurani na umpe na Happy zawadi. Mungu awabariki sana.
Wow.
Wow.
Happy, nini unataka?
Happy? What do you want?
Nataka kabisa mwanangu kwa Mungu.
Unataka kumkabidhi mwanao.
She wants to dedicate her child.
Kwa muujiza huu Happy, hata kama usingesema mtoto huyu angekabidhiwa. Makofi kwa Mungu aliye hai.
With this miracle, even if you hadn't said Happy, this child dedicated to God.
Happy, mwanao anaitwa nani?
What's the name of your child?
Naitwa Samueli.
Anaitwa
Samueli.
Samueli. Wow.
Able to do.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God. Prophesy, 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 man of God.
Can I prophesy?
Prophesy, prophesy, man of God. Prophesy.
Bring it on, Daddy.
Mtoto huyu,
This child,
huyu Samueli,
this Samuel, this Samuel,
huyu Samueli, huyu Samueli, he is a prophet of God.
Oh yes.
Able to do just what he said he will do.
ni nabii wa Mungu. Ore kata sadabo
He's gonna fulfill every promise to you.
karabondo
Don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able. Oh, he's able. God is able to do just what he said he will do. He's gonna fulfill. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God. Don't give up on God,
Great man of God.
Ni mtu mkuu sana wa Mungu.
Mungu atamtumia kufanya mambo makubwa sana.
God will use him to be very great things.
Oh yes.
Amekuja purposely
Amekuja kwa kusudi
kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
to do the work of God.
He is a prophet of God.
Yeye ni nabii wa Mungu.
His name is Prophet Samuel.
Ni kama nabii, jina lake ni Nabii Samuel.
Oh yes.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Lord,
We can see the man of God is taking the child Samuel into his arms to dedicate him to the Lord.
Asante Mungu wa upendo.
Thank you, God of love.
Asante kwa ajili ya Samuel, Prophet Samuel.
Thank you for Samuel, Prophet Samuel.
Baba, dunia haiwezi kumtunza mtoto huyu,
Father, the world can't take care of this child, but you, God, you can.
bali wewe Mungu unaweza. Leo tarehe 31 mwezi wa 5 2020, na inajulikana mbinguni, duniani mpaka kuzimu kwamba Samueli anakabidhiwa kwako.
Today, the 31st of May, the year 2020, to be known in heaven, earth, and Hades, that Samuel is dedicated to you.
Baba, tunamtenga Samueli na kila aina ya udhaifu wa hapa duniani, tuseme amen.
Father, we separate Samuel with every infirmity of this world. Amen.
Baba, ninamtenga Samueli na magonjwa yote yanayowakamata watoto wadogo hapa duniani, tuseme amen.
Father, I separate Samuel from every sickness that touches young children in this earth.
Amen.
Ninamtenga Samueli na surua, tuseme amen.
Amen. I separate Samuel from measles.
Namtenga Samueli na pepopunda, tuseme amen.
I separate Samuel from chickenpox.
Namtenga Samueli na kila uonevu unaowakamata watoto hapa duniani, tuseme amen.
I separate Samuel from every infirmity catching your children in this earth.
Baba, ijulikane mbinguni, duniani mpaka kuzimu ya kwamba Samueli amekabidhiwa kwako.
Father, to be known in heaven, on earth, even in Hades, that Samuel is dedicated to you. He will grow and to increase in the way that God you have purposed.
Atakuwa na kuongezeka kwa vile ambavyo Mungu umemkusudia. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Samueli leo amekabidhiwa.
Samuel, today is dedicated.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Mliokuwa mnajiuliza ananyonyesha vipi, anampakata vipi, huyo amempakata mtoto wake.
The ones you're asking, how does she carry a child?
Makofi kwa Mungu aliye hai.
How shall she breastfeed a child? This is done. Clap hands for the living God.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Yes. We glorify. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Epi, unalipi la kumtukuza Mungu?
What you have to glorify God for? Happy.
Nena kumtukuza Mungu na kumshukuru dada Agnes, Mama Daudi,
Mama Daudi
dada Nani, Hakina Lili, dada Nani, hiyo basi namshukuru kwa upendo wake.
wakina Lili anawashukuru kwa upendo wenu.
She thanks all the women, Mama Lily, Kina Lily, Mama Daudi, for the love.
Mpaka leo hii nashukuru sana wanazoe wote.
Wanazoe wote, anawashukuru wote.
And she thanks all the Wanazoe, all the LCM family for the love.
Nashukuru Profeti Sai, Naomi, mapasta, mapasta, na Profeti Sai, na Profeti Sai.
Amesema?
Sema anawashukuru.
Anawapenda jamani, anawapenda. We love you Happy. Happy, Prophetess alikuwa ananikumbusha hapa.
Prophetess was reminding me something here.
Amekuwa mwaminifu sana kwenye kumtolea Mungu huyo mtu.
She's been very faithful in giving to God, this lady.
Kumbuka Mungu alimkumbuka Kornelio kwa maombi yake na sadaka zake.
Remember, God remembered Cornelius through his prayers and offering.
Wangapi mara kwa mara wamekuwa wakimuona huyu kwenye prophetic offering?
How many have been seeing Happy in prophetic offering?
Mara kwa mara.
Time to time.
Zaka anatoa Happy.
Tithe, she gives her tithe.
Shukrani anatoa.
Thanksgiving.
Sasa kwa nini Mungu asimtendee?
Why should God not do it for her?
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Na ni mchapakazi, chapakazi kweli kweli.
And she's very hardworking. Very hardworking lady.